Haya ndiyo maisha yetu sisi na watoto wetu na majumbani mwetu na makazini kwetu, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Kwenye huu ulimwengu wanadamu wamezungukwa na shari nyingi nyingi sana, na ni muhimu sana wanadamu wawe na tabia ya kujihifadhi na kujikinga na kila shari. Almautinu alawwal, sehemu ya kwanza ambayo kwamba ni muhimu sana Muislamu asikose kusoma Ayatul Kursi. Almautinu alawwal, sehemu ya kwanza, adbar salawat almaktuba, baada ya kumaliza swala ya faradhi. Hapa mahala ni muhimu sana Muislamu usikose kusoma Ayatul Kursi baada ya kumaliza kuswali swala ya faradhi. Dalili ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sema Mtume, man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'uhu dukhula aljanna illa an yamut. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya swala ya faradhi, kimaliza kuswali swala ya faradhi ukasoma Ayatul Kursi, Mtume asema mwanadamu huyu Allah tabaraka wa taala anampa husnul khatima katika kufa kwake, na amedhaminiwa pepo na Allah tabaraka wa taala. Kama hivi leo, ndugu yangu mwema katika imani, ikiwa ulikuwa hufanyi leo uanze kufanya. Ukimaliza kuswali swala ya Ijumaa, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hakikisha ukisha kumaliza kuswali kwenye adhkari zako isikosekane Ayatul Kursi kuisoma. Kwa sababu gani? Kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tufanye hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, tukimaliza kuswali mtajeni Mungu sana baada ya kumaliza kuswali, mkiwa mmesimama, mkiwa mwatembea, mkiwa mwalala. Ndugu zangu wema katika imani, ala almuslim an yataahada qira'ata ayat al-kursi dubura kulli salatin maktuba li'annahu dhamanatun min Allah tabaraka wa ta'ala bidukhulihi aljannata. Muislamu anatakiwa alishike sana hili la kusoma Ayatul Kursi baada ya kuswali swala ya faradhi, kwa sababu ni funguo ya peponi mwanadamu amepewa na Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyafanya hayo ya Rabbal alamin. Usikose swali asr kwenye adhkari zako, usikose kuleta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, maghrib, isha, fajr, kila swala ya faradhi kwenye vipindi vitano usikose kuleta dhikri hii ya Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Almautinu thani, sehemu ya pili muhimu sana kwa sisi Waislamu kuleta dhikri hii ya Ayatul Kursi, kusoma Ayatul Kursi inda naumi, wakati wa kulala. Na hapa twapitwa pitwa sana, ndio ukaona twasumbuliwa sumbuliwa sana na tuangushwa angushwa sana.
Na majini na mashetani, kwa sababu ya sisi kukosa adhkari kama hizi majumbani mwetu na familia yetu. Usikose kuleta dhikri ya kusoma Ayatul Kursi inda naumi, wakati wataka kulala. Takhtim yaumak wa lailak biqiraati Ayatul Kursi, hakikisha umeimaliza siku yako pamoja na usiku wako kwa kusoma Ayatul Kursi. Dalili ni nini? Dalili ni hadithi iliyoko kwenye Sahihu Bukhari, hadithi ya Abu Huraira. Nisikilizeni vizuri sana Waislamu. Abu Huraira ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ja'alahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam khazinan li baitil mal. Mtume alimpa majukumu Abu Huraira, akamwambia wewe utakuwa ni askari wa kulinda haya mali ya Waislamu. Abu Huraira akapewa hilo jukumu, haya mali ya Waislamu, Abu Huraira, wewe ndio utakuwa ni responsible, utalinda haya mali ni wewe. Jukumu kubwa Abu Huraira alipewa. Abu Huraira alipopewa jukumu hilo, fajaala Abu Huraira yahrusu baita almali almuslimin. Abu Huraira akawa ashachukua funguo za kulinda mali ya Waislamu. Fajaahu rajulun fa akhadha shay'an min at-ta'ami min baiti al-mal. Usiku yuwalinda Abu Huraira, akaja mtu akachukua chakula kwenye Baitul Mal, akachukua chakula. Abu Huraira fa amsakahu, Abu Huraira akamshika mkono wake, akamwambia, kwa nini wewe umekuja usiku hii kuja kubeba chakula? Fashaka hajatahu wa iyalahu fatarakahu Abu Huraira. Ule bwana aliyekuja kuiba kile chakula, na Abu Huraira ndiye ameambiwa alinde na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abu Huraira, mimi lililonifanya nije nichukue chakula hapa, mimi nina shida na nyumbani watoto wana shida, ndio likanifanya mimi nije hapa nichukue chakula. Fatarakahu Abu Huraira. Abu Huraira akamwacha, akamwambia nenda, kwa sababu amemtolea udhuru makbul, ikiwa una shida na watoto wana shida nyumbani. Abu Huraira akamwambia nenda. Falamma asbaha qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Abi Huraira, usubuhi ilipoingia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abu Huraira, ya Aba Huraira, ma faala asiruka albariha, ule mtu uliyemshika jana usiku uko wapi? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ule mtu uliyemshika usiku jana uko wapi? Abu Huraira akamwambia, ya Rasulullah, shaka hajatahu wa iyalahu fataraktuhu, alinitolea sababu ya kwamba ana shida yeye na watu wake ya njaa, mimi nikamwacha ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashajua aliyekuja kuiba ni shetani. Abu Huraira hajui kama ni shetani. Subhanallah. Sikilizeni vizuri sana Waislamu. Mtume akamwambia Abu Huraira, ala innahu sayaud, wewe umemwachilia na usiku wa leo atarudi tena. Subhanallah. Mtume amwambia Abu Huraira, ikiwa umemwachilia basi kuwa na tahadhari na leo atarudi tena. Ilipoingia usiku, fajaa arrajul wa akhadha shay'an min at-ta'am, akaja akachukua tena chakula. Faamsakahu Abu Huraira, Abu Huraira akamshika, akamwambia Abu Huraira, niache shekh, mimi nina shida, ndio nikawa naja kuchukua chakula.
Shida ninayo mimi na watoto wangu nyumbani. Farahimahu Abu Huraira. Abu Huraira akamwonea huruma mara ya pili akamwachilia. Usubuhi Mtume akamuuliza, mafaala asiruka ya Aba Huraira? Abu Huraira, ule uliyemshika tena jana uko wapi? Abu Huraira akamwambia, ya Rasulullah, amenililia shida zake na tabu, mimi nimemhurumia, nimemwacha. Mtume akamwambia Abu Huraira, ala innahu sayaud, wewe umemwachilia, kuwa na tahadhari na leo atarudi tena, kwa sababu Mtume ajua shetani, shetani hana ahadi, shetani ni mnafiki, hana ahadi shetani. Akamwambia, ikiwa umemwachilia na leo atarudi. Wallahi, na usiku akarudi. Hadithi fi sahihi al-Bukhari. Akarudi. Aliporudi akachukua tena chakula mara ya tatu. Mara ya tatu Abu Huraira akamshika mkono, faamsakahu Abu Huraira, akamwambia, anta wa'adtani alla ta'ud faqad udta, wewe uliniahidi kwamba hurudi na warudi, hurudi na warudi. Saarfauka ila nabii sallallahu alayhi wa sallama, safari hii ni mara ya tatu, sitokusamehe, nitakupeleka mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Abu Huraira amekata uamuzi wa kumshika ule aliyekuja kuchukua chakula kumpeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hajui Abu Huraira kwamba ni shetani. Shetani akamwambia Abu Huraira, ala uallimuka shay'an yanfa'uk, wacha kunipeleka kwa Mtume, kwa nini nisikufundishe mafunzo fulani yakakusaidia wewe katika maisha yako? Waislamu nisikilizeni vizuri sana. Amwambia Abu Huraira shetani, kwa nini nisikufundishe mafunzo ambayo kwamba yatakusaidia wewe katika maisha yako? Abu Huraira akamwambia, wasema nini? Akamwambia, ya Aba Huraira, idha akhadta marja'aka faqra ayatal kursi. Subhanallah. Shetani amwambia Abu Huraira, ukipanda kitanda kulala soma ayatul kursi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Idha akhadta marja'aka faqra ayatal kursi, ukitaka usisumbuliwe na sisi, ukipanda kitanda kulala soma ayatul kursi. Fala yazalu min Allahi alayka hafidha, ukisoma ayatul kursi unabaki kwenye usingizi wako ukiwa uko kwenye ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Abu Huraira, shetani alipomwambia hivyo, Abu Huraira akamwacha, akaona amepata faida kubwa sana, na Abu Huraira hajui kama ni shetani, akamwacha. Usubuhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza Abu Huraira, aina asiruka albariha ya Aba Huraira, yuko wapi ule uliomshika jana ewe Abu Huraira? Abu Huraira akamwambia, ya Rasulullah, amenambia mimi maneno haya. Maneno gani? Amenambia mimi, idha akhadta madja'aka faqra ayatal kursi. Abu Huraira, ukipanda kitanda kulala, ukitaka usisumbuliwe na usipewe tabu na shetani, soma ayatul kursi. Mtume amsikiza Abu Huraira, akanambia nisome ayatul kursi wakati wa kulala ya Rasulullah. Kisha akanambia wala yazalu alayka min Allahi hafidha, ukisoma ayatul kursi utalala usingizi wa raha na ukiwa uko kwenye ulinzi wa serikali ya Allah tabaraka wa taala. Mtume akamwambia Abu Huraira, sadakaka wa huwa kadhub. Allahu akbar. Mtume akamwambia Abu Huraira, sadakaka wa huwa kadhub, amekwambia maneno ya kweli shetani, japokuwa yeye ni mrongo. Subhanallah. Ama shetani ni mrongo, ama shetani ni mnafiki, lakini sadakaka wa huwa kadhub. Kwenye hili la kusoma Ayatul Kursi usiku ukilala, amekwambia maneno ya kweli hata kama yeye ni mrongo. Kisha Mtume akamuuliza Abu Huraira, ya Aba Huraira, ataarifu man kunta tukhatibuhu ya Aba Wamjua ni nani ule aliyekuwa akikusumbua sumbua akija kuiba, ewe Abu Huraira? Abu Huraira anambia la. Akamwambia dhalika shaitani, ule shetani aliyekuwa akija akikusumbua na wewe ukimshika ukazungumza naye. Twafunzwa nini hapa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama? Ni muhimu sana Muislamu, nyumbani kwako, kabla haujalala wewe na familia yako, kuanzia leo ikiwa uradi huu upo, hakikisha umeweka familia yako na watoto wako pamoja. Kabla hawajalala, waambie tusomeni pamoja Ayatul Kursi, kwa sababu tukiisoma Ayatul Kursi tutahifadhika sisi na nyumba yetu na mali yetu na kila kitu chetu, na shetani hatakuibia. Soma Ayatul Kursi na watoto, soma wewe nyumbani kwako na mke wako na watoto wako. Hakikisha umelala ukiwa umejiweka kwenye ulinzi wa kisawasawa. La mwisho, almawtinu thalith, sehemu ya tatu ambao kwamba sisi Waislamu twatakiwa tusikose kuleta uradi wa Ayatul Kursi fi sabahi wal masa, mchana na jioni. Usubuhi ikiingia, hakikisha umeleta hii dhikri. Subuhi pengine wataka kuwapeleka watoto wako skuli, kabla hajatoka kuwapeleka watoto wako skuli, ikiwa wapeleka mwenyewe, hakikisha umeleta huu uradi na watoto wako. Umetoka na watoto umewapeleka skuli, watoka wewe, hakikisha umeleta huu uradi. Walmasaa, hakikisha jioni pia huu uradi umeuleta. Hadithi ya Ubay bin Ka'b. Sikiza hadithi ya Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b asema, kana li jurnun min at-tamri, mimi nilikuwa niko na tende zangu nimeziweka mahali. Asema Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b ni sahaba mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba alisifiwa kwa kusoma Qur'ani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nilikuwa nina tende zangu nimeziweka, mara naziona yankusu, zinapungua. Naziangalia nikija naziona zimepungua. Faharastuhu laila, asema nikaamua usiku nisilale niziangalie ni nani anayekuja kuiba tende zangu usiku. Ndugu zangu wema katika imani, asema Ubay bin Ka'b, fa idha daba shabihu alghulami almuhtalim, asema usiku nazilinda tende zangu, mara namuona mnyama yuwaja amefanana na kijana kibarobaro, fanana na kivulana hivi, yuwaja sura za mnyama lakini amefanana na barobaro. Asema akaja mpaka pale kwenye tende, fasallamtu alayhi, nikamsalimia assalamu alaikum. Asema faradda salam, akanambia wa alaikum salam. Jini huo, ndugu zangu wema katika imani, sisi tunaolia na majini majini. Kwa Sheikh Adam kule watu wanaangushwa vibaya vibaya, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Sheikh Adam ya Rabbal Alamin. Watu wanapelekwa vibaya vibaya kwa sababu ya watu kukosa tahsin, watu hawana kinga za kujikinga na mashetani. Ni masimu tu usubuhi na jioni, watu wamekaa kwenye skrini za simu tu waangalia uchafu huu, wakiangalia uchafu huu. Kwa nini tusipigwe pigwe na mashetani na kuangushwa na mashetani? Abu Ubay asema, akanambia assalamu alaikum, mimi nikamwambia assalamu alaikum, akajibu alaikum assalam. Ubay asema nikamuuliza, jinniyun anta am insun? Subhanallah, wewe ni jini ama ni mwanadamu? Kwanza nataka kujua. Huyu jini akamjibu Abu Ubay akamwambia, jinniyun ana, mimi jini. Majini wako tuchungeni sana, na ni watu hatari sana. Amwambia jinniyun, mimi ni jini. Amwambia Ubay bin Ka'b. Ubay akamwambia, nawilni yadak, basi hebu nipe mkono wako niuangalie, ni hakika.
Kisha wewe ni jini ama wewe ni mwanadamu? Ubaya asema fanawalani yada, akaninyoshea mkono wake. Faidha yadu kalbin wa sha'ru kalbin, mkono wake ni kama mkono wa jibwa, una na nywele nywele kama nywele za jibwa. Shaitan, jini. Ubay asema araftu khalqahu annahu aljin, nikajua huyu ni jini mimi. Subhanallah. Ubay akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Akamwambia, sami'tu annaka rajulun tuhibbu sadaqa faji'tu an usibana bisadaqatika, mimi nimesikia wewe ni mtu wa kutoa sadaka, nimekuja na mimi nipate sadaka kutoka kwako. Kisha Ubay akamuuliza, malladhi yujiruna minkum, ni jambo gani sisi tufanye ili tupate kuhifadhika na mambo yenu na vitimbi vyenu na tabu zenu? Akamwambia, ya Ubayya, iqra ayatul kursi. Ubayya, ukitaka kuhifadhika na vitimbi vya majini na mashetani, soma Ayatul Kursi. Subhanallah. Ubayya akampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii habari akamwambia, amenambia nisome Ayatul Kursi. Mtume akamwambia, sadaqa alkhabithu, sadaqa alkhabithu, sadaqa alkhabithu. Amesema kweli jitu jibovu, amesema kweli jitu baya, amesema kweli jitu baya. Angawa ni mbaya, lakini alipokwambia soma Ayatul Kursi umehifadhika. Twatakiwa tusome Ayatul Kursi usubuhi na jioni, tena haswa wakati wa jioni. Wakati wa jioni watu hujisahau kabisa, na ndio wakati mashetani wameshika kasi za kuchafua chafua. Mashetani taimu zao sana ni kubaina al-maghrib, kabla ya maghrib. Na taimu hii haswa Waislamu huwa wamebobea kwenye mastarehe, lighthouse wameenea, kwa katwa katwa kachiri tu, kwa katwa katwa miraa tu, kwa pigwa pigwa misigara tu, wamejisahau. Na ndio wakati shetani awapiga piga makumbo. Ukishtuka usubuhi, shekhe nyumbani hakulaliki, wauliza kuna nini? Amerogwa. Amerogwa na nani? Na we mwenyewe taabani. Soma Ayatul Kursi nyumbani. Hizi taimu za jioni watu twajisahau, na ndizo wakati za hatari sana. Ikifika wakati wa jioni kabla al-maghrib, weka watoto wako chini, soma na wao Ayatul Kursi, ukiwaambia ya kwamba hii ni hifdhi itatuhifadhi. Hata kama uko lighthouse, wachie garini, someni Ayatul Kursi mkiwa pamoja, Mwenyezi Mungu apate wahifadhi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat